Dr. Wolfgang Bernard ni daktari bingwa hasa nikibobea kwenye masuala ya kisukari zaidi pamoja na pressure na magonjwa mengineyo ya homoni. Leo nimesema nitaongelea kidogo kuhusu ni nini hasa kinasababisha au ili tatizo la watoto kukojoa kitandani na pengine hata watu wazima, ni nini hasa kinachangia au ni nini hasa kinasababisha. Kukojoa kitandani kwa watoto au kwa kitaalamu au kwa Kiingereza inaitwa bedwetting. Kwa kitaalamu unaweza wanaita enuresis au night time incontinence. Ni jambo la kawaida na ni jambo la kawaida sana na ni very common kwa watoto wadogo. Watoto chini ya miaka 5 wao kukojoa kitandani ni kitu cha kawaida, kwa hiyo wala haipaswi sana kwa mzazi kuanza kushtuka. Miaka 5 mpaka 7 sasa tunatarajia mtoto aanze kupungua taratibu taratibu kukojoa kitandani, kwa sababu hapo ule uwezo wake wa kucontrol kibofu unakuwa umeshaanza kujengeka, na hapo tunatarajia sasa aweze vizuri kuanza kucontrol mkojo usiku, asikojoe sana kitandani. Lakini kwa baadhi ya watoto wachache wanaendelea hata baada ya miaka 5, baada ya miaka 7 wanaendelea aidha mara kwa mara, mara nyingi au mara chache kuendelea kupata tatizo la kukojoa kitandani. Sasa hili linatokea, inaweza ikawa kuna tatizo la kitabibu au lisiwe tatizo la kitabibu, basi inatokea tu kwa bahati mbaya. Lakini vipo vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinachangia au vinasababisha mtoto au hata mtu mzima aendelee kukojoa kitandani. Kwa watoto nitaelezea kidogo, lakini baadaye labda kwa watu wazima pia nitaelezea sababu ambazo zinaweza zikachangia. Lakini sababu ambayo imeonekana sana kwa watoto ni ule uwezo wa kushindwa kucontrol kibofu. Inatokea tu kwamba wengine wanachelewa ku develop au kukua kwa kuimarika kwa ile mishipa ya fahamu ambayo ndio inahusika hasa kucontrol kibofu. Kwa hiyo kule kuchelewa kuimarika au kuchelewa kudevelop kunachangia sasa hasiweze kuhisi kama kibofu kimejaa. Kwa hiyo anashindwa kuamka na kwenda kukojoa kwa sababu tu anashindwa kuhisi kwamba kibofu kimejaa. Kwa hiyo inachelewa, lakini tatizo hili uzuri, jinsi umri unavyoenda anaweza zile nerves, zile mishipa ya fahamu ikaendelea kukua, ikaimarika, hatimaye ikaweza sasa na yeye akaweza kuhisi tayari kibofu kimejaa, akashtuka, akaenda kuamka na kwenda kukojoa. Lakini sababu nyingine ni watoto wengine wanazaliwa tu wakiwa na kibofu kidogo. Kibofu cha kwao kinakuwa naturally tu, sio kikubwa kulingana na umri wake na kiasi cha mkojo anachotengeneza. Kwa hiyo kidogo tu nakuta mkojo ukizalishwa labda mils 100 au cc 100, 200 tayari kimeshajaa kile kibofu kwa sababu ameumbwa na kibofu kidogo. Kwa hiyo hiyo inachangia sana naye kwenda kukojoa mara kwa mara na hatimaye usiku mara nyingi anashindwa sasa kuhold ule mkojo kwa sababu ni mwingi lakini kibofu ni kidogo. Kwa hiyo hiyo inachangia sana naye kukojoa kitandani. Lakini ipo sababu nyingine pia, kuna homoni ambayo inahusika sana na kunyonya maji kwenye figo na kuyarudisha kwenye mwili, inaitwa antidiuretic hormone au vasopressin hormone ambayo inazalishwa kwenye ubongo. Sasa baadhi ya watoto kwa bahati mbaya wanakuwa na homoni ambayo ni chache au ipo lakini haifanyi kazi yake vizuri, au mara nyingine haipo kabisa. Sasa hii inasababisha sana mtu kukojoa mara kwa mara, na mojawapo ya athari unakuta ni kukojoa usiku. Hata watu wazima wanaweza wakapata aidha jeraha labda kichwani, hii homoni ikawa imepungua au imepungua au imeisha uzalishaji wake. Kwa hiyo huyu mtu naye atakuwa anakojoa mara kwa mara, inaitwa diabetes insipidus kwa neno la kitaalamu. Lakini watoto pia wanapata. Lakini pia hii homoni kwa watoto inaweza kawa mwanzoni kwa utoto wake ni ndogo, lakini jinsi umri unavyoenda inaongezeka. Kwa hiyo hata hatimaye ule uwezo wa kukojoa mara kwa mara unapungua. Sababu nyingine inaweza ikawa ni infection. Infection kwa maana ya maambukizi kwenye njia ya mkojo. Sana sana tunapata sana inaitwa UTI, urinary tract infection. Kwa hiyo ukipata infection kwenye njia ya mkojo, mgonjwa anapata sana irritation, kwa maana ya anapata irritation kwenye system ya mkojo, Kwa hiyo hapo anakuwa anakojoa mara kwa mara, na effect hii inaweza ikatokea hata usiku. Kwa hiyo mtoto akawa anajikojolea kitandani. Inakuwa mara nyingi sana UTIs inakuwa ni ndo kiasi kikubwa sana kinasababisha mtoto pia akojoe, lakini akishatibiwa tunatarajia sasa aweze kucontrol mkojo kama kawaida. Lakini kitu kingine inaweza ikawa ni kisukari. Sasa kisukari, kuna kisukari cha utotoni na kisukari cha ukubwani. Kwa hiyo watoto nao wanaweza kupata kisukari wakawa wanakojoa mkojo mwingi, wanakojoa mara kwa mara, na wanaweza kukojoa kitandani mara kwa mara kwa sababu ya kisukari. Kwa hiyo mtoto anayekojoa kitandani hasa baada ya miaka 7 inabidi akachekiwe usikute either UTI au hata kisukari. Hata kwa watu wazima pia, kwa sababu sukari mwilini inaongeza ile hali ya mtu kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo ni vyema mtu akikojoa usiku mara kwa mara, anaamka mara 5 mara 6, akacheki usikute ni kisukari tayari. Lakini kuna pia hii hali ya tumbo kuvimbiwa, constipation. Hii nayo ina chronic constipation, especially ile constipation ya muda mrefu, mtu muda mwingi tumbo limejaa gesi. Hii nayo inasababisha sana mtu akojoe mara kwa mara, kwa sababu wanasema kwenye pressure ikiongezeka tumboni ile ya gesi, inasababisha pia pressure iongezeke kwenye kibofu na hivyo kumfanya mtu awe anakojoa mara kwa mara. Lakini kwa watu wazima hasa wanaume, kuna hili tatizo common sana siku hizi ambalo linaelezwa sana, tatizo la prostate. Prostate inaweza ikawa kubwa au ikavimba au ikawa ni kansa ambayo mara nyingi inamsababisha mtu akojoe mara kwa mara kwa sababu hawezi sasa kukojoa mkojo wote. Kwa hiyo anakojoa kidogo kidogo, mkojo mwingi unabaki kwenye kibofu. Kwa hiyo anakojoa mara kwa mara, lakini pia zile uwezo wa zile sphincter, ile milango inayo control mkojo kutoka kwenye kibofu ili akojoe kwa kupitia njia ya haja ndogo, inakuwa haiko competent, haina ile, unapoteza ile nguvu ya kusimamisha mkojo. Kwa hiyo mtu mwenye BPH au tezi dume anakuwa pia katika hali ya kuweza kukojoa mara kwa mara na pia usiku. Lakini hata infection kwa watu wazima kama ilivyo kwa watoto, anaweza kuwa na infection kwenye system ya mkojo, kwa hiyo akawa kukojoa mara kwa mara na hata usiku pia. Vitu vingine kama mawe pia, kuna tatizo la mawe kwenye vibofu, mawe kwenye figo nalo linaweza likachangia sana kwenye kukojoa usiku na hata mchana mara kwa mara na usiku zaidi. Sasa kwa watoto labda nini kifanyike mtoto anavyokuwa na tatizo hili, tatizo la kukojoa mara kwa mara? Kwa nini watoto wengine wanakuwa na hilo tatizo na wengine hawana? Nimeeleza hapo. Lakini pamoja na hayo mtoto anaweza akawa na kila kitu, lakini kwa bahati mbaya tu ikatokea akawa anashindwa kucontrol mkojo na kukojoa kitandani. Na unatafuta sababu hizi zote nilizozielezea huzipati. Kwa hiyo inakuwa mara nyingine ni psychological au stress. Kwa mfano mtoto anavyoanza shule mpya hasa ya boarding hii, unakuta amebadilisha mazingira, kwa hiyo inachangia sana na yenyewe kupata kukojoa usiku bila kujicontrol. Kwa hiyo stress na woga pia, mara nyingine kuna watoto wanaogopa kabisa kuamka usiku wenyewe kwenda chooni. Kwa hiyo hii nayo inachangia sana, anashikilia mkojo lakini bahati mbaya akiingia kwenye usingizi mkojo unatoka wenyewe. Sasa nini kifanyike? Zipo njia ambazo zimeonyesha kwamba mtoto kama kweli baada ya miaka 7 ameendelea kuwa anakojoa sana kitandani, basi inabidi sasa jitihada zifanyike. Kwanza inabidi apelekwe kwa daktari, aondolee uwezekano wa kuwa na kisukari kama nilivyosema, kuwa na UTI kama nilivyosema, kuwa na upungufu wa homoni ya antidiuretic au vasopressin kama nilivyosema. Lakini vyote hivyo sasa vikishaonekana havipo, basi inakuwa tu ni mtoto, ni behavior ya mtoto, ni saikolojia ya mtoto. Kwa hiyo inabidi asaidiwe, kwa sababu asiposaidiwa inaweza kumchukua muda mrefu sana bila kupata ule uponyaji au kucontrol kibofu. Kwa hiyo cha msingi sana ni support kutoka kwa wazazi au wanaohudumia huyu mtoto. Mtoto wa hivi hatakiwi sana agombezwe, achapwe, utamuongezea stress zaidi na utamfanya aonekane sasa yeye ni mzigo, anakosa ile hali ya amani moyoni. Kwa hiyo mtoto wa hivi anatakiwa apewe support, apewe ushirikiano mzuri. Lakini njia moja hapo ambayo imeonekana inasaidia sana ni kumsaidia mtoto hasa usiku asinywe maji mengi. Mtu anatakiwa anywe maji sawa, Lakini sasa mwenye tatizo hili awe encourage sana kunywa maji mchana zaidi na jioni na usiku kidogo asinywe maji mengi. Hii itamsaidia asitengeneze mkojo mwingi usiku na hivyo asiweze kupata mkojo mara kwa mara hasa usiku. Lakini pia vipo vyakula na vinywaji ambavyo vinaaminika vinasababisha sana mtoto akojoe mara kwa mara. Hivi soda, vinywaji vya sukari hivi soft drinks, soda, juice, hasa hizi za orange, za orange, za maembe, zinasababisha sana kuongezeka kukojoa usiku kwa sababu zina citric acid ambayo nayo inatengeneza mkojo sana. Lakini soda pia na vinywaji vya sukari kwa ujumla wake vinasababisha mkojo utengenezwe sana kwa watoto na hivyo kumsababishia usiku akojoe sana. Kwa hiyo hivi vinywaji hivi usiku tuvi avoid kwa watoto, hasa wale watoto wenye shida ya kukojoa mara kwa mara. Lakini pia mtoto akumbushwe kwenda kukojoa kabla ya kwenda kulala. Mara nyingi sana imeonekana inasaidia kwa sababu mtoto mara nyingine tunajisahau wazazi au walezi. Mtoto miaka 5 anaenda tu kitandani moja kwa moja na hawezi kujitambua mwenyewe kama anatakiwa nikakojoe kabla. Kwa hiyo unakuta usiku, katikati usiku huko, kwa sababu bado huyu hawezi kucontrol, anajikojoa. Kwa hiyo tu encourage watoto wakojoe kabla hawajaenda kulala. Lakini mara nyingine tunapaswa hasa kuwashtua watoto usiku. Mara nyingi wanashauri sana kuweka hata ikiwezekana alarm za kumshtua mtoto akakojoe. Ziko alarm za aina nyingi, lakini mbili ndio ziko common sana. Moja ni ile ambayo ina sensa, yani ina kingamuzi ambacho anavalishwa au kinawekwa kwenye kitanda, kwenye godoro, akikojoa tu kikiloa kile ina trigger alarm, kwa hiyo inamshtua mtoto sasa kabla hajamaliza kukojoa imeshamshtua, anaamka anaenda kumalizia kukojoa. Kwa hiyo ikifanywa mara kwa mara inaweza ikamtrain mtoto, ikamfunza yeye mwenyewe hatimaye kuamka. Lakini alarm nyingine zile zinapiga tu baada ya masaa labda 6 ya kulala au masaa 4 ya kulala, inamshtua mtoto automatically yeye sasa anakuwa ameshafunzwa na mzazi, ameambiwa bwana, ukisikia hii alarm amka, nenda kakojoe. Akifanya hivyo mara kwa mara, baada ya miezi michache atakuwa ameshajitrain mwenyewe kwenda kuamka. Lakini kama kuna tatizo sasa la kutibika, ni vyema likatibika kwanza kabla ya kuanza hizi interventions, hizi approach ambazo nimesema za alarm, kuamshwa au kumkataza kunywa au kumpunguzia kunywa maji usiku. Nafikiri kwa watu wazima sasa, mtu mzima sio kitu cha kawaida. Kwa mtoto sawa, naweza kusema ni kitu cha kawaida, lakini kwa mtu mzima sio kitu cha kawaida sana. Lakini mara nyingi sana kinachosababisha mtu akojoe sana usiku na hata kukojoa kitandani, nimeeleza kisukari ndio kinaweza kaongoza, lakini pia unywaji wa pombe. Ukinywa pombe sana, hasa bia hizi, umekunywa volume kubwa ya bia, na bia ina effect ile homoni ambayo nimesema inaongeza unyonyaji wa maji pale kwenye figo, inaitwa vasopressin. Pia alcohol aina zote inapunguza uzalishaji au ufanyaji kazi wa ile homoni ya vasopressin. Kwa hiyo mtu sasa mkojo unatengenezwa mwingi, kwa hiyo anakojoa sana, na hatimaye kwa sababu ya pia unakuwa umeshakunywa kinywaji unaweza ukakojoa kitandani. Kwa hiyo hiyo nayo izingatiwe sana. Unywaji pombe kwa kiasi kikubwa kinachangia sana pia kwa watu wazima, lakini kisukari ndio kinaongoza kwa watu wazima pia, hasa wanaume. Nimesema tezi dume ikiwa kubwa na ukiona dalili kwamba unakojoa mkojo kidogo kidogo mara nyingi nyingi, na usiku hasa unajikuta umeshajikojolea usiku, kwa mtu mzima inabidi uende ukacheki. Lakini pia hasa infection ambazo nimesema kabisa kwamba UTIs zinasababisha sana mtu upate irritation kwenye kibofu, ukojoe mara nyingi na usiku unaweza ukajikojolea. Kwa hiyo kwa mtu mzima unapopata hizi dalili, unavyojiona kwa kweli sasa leo bahati mbaya nimejikojolea, nenda ukapate ushauri wa kidaktari.